Huu ni muda wa Bwana, God's time, l'heure de Dieu.
Jina la Bwana litukuzwe milele. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo popote unaponisikiliza, huko Amerika, huko Australia, huko UK, huko Norvege, wengine wananisikiliza kutokea huko South Africa, Mozambique, Tanzania, Congo, Uganda, Kenya, wengine Mexique, wengine Iraq, wengine Arabie Saoudite, wengine wako Dubai, Qatar, mahali pengi sana huko China. Wasikilizaji wangu, wanangu, Mungu awabariki sana, na ninawakaribisha tena kwenye God's Time yetu ya siku ya leo, na niko naomba Roho Mtakatifu awe tena mwalimu akuhudumie kupitia neno lake siku ya leo. Acha nikutangazie tu amani ya Kristo, wewe ambaye unapitia mambo magumu, wewe ambaye unapitia matatizo mbalimbali, nikuambia kwamba Mungu ataleta solution, ataleta suluhisho ya tatizo unalopitia. Amini tu na utaona utukufu wake katika maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki na aseme na wewe siku ya leo.
Kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Bienvenu Wanzire.
Niko na ujumbe mzuri ambao unasema Mungu yuko tayari kufanya lolote kwa ajili yako, kuhakikisha kwamba unatimiza destiny yako. Mungu yuko tayari kutuma watu, yuko tayari kufanya vitu, yuko tayari kuleta vitu, yuko tayari kuleta pesa, yuko tayari kubadilisha mazingira, yuko tayari kufungua mbingu. Mungu yuko tayari kushughulikia adui zako, yuko tayari kuwapiga, wengine hata kuwaua. Lakini kubwa sana, Mungu anatamani wewe utimize destiny yako. Yule Mungu aliyefanya mambo makubwa pamoja na Israeli kuhakikisha kwamba Israeli inatoka Misri na kuingia kwenye destiny yao, kuingia kwenye Kanaani yao. Mungu yule yule ameapa siku ya leo, sababu wewe ni mwana wa Ibrahimu, wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana amesema ya kwamba atafanya lolote kama alivyofanya kwa ajili ya Israeli, atafanya kwa ajili yako lolote. Nasema vizuri, Bwana atalifanya kuhakikisha tu ya kwamba wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, unafikia destiny yako, unaishi mambo makubwa aliyotarajia katika maisha yako. Nasoma Biblia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza. Kwa jina la Yesu Kristo tunasoma neno la Bwana. Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Amen. Mungu akaamua ya kwamba Israeli iingie kwenye destiny yake kama alivyoahidi Ibrahimu ya kwamba uzao wako utaenda kwenye utumwa kwa miaka mingi sana, lakini mimi Mungu kwa mkono wangu ulio hodari nitawakomboa na kuwaingiza kwenye nchi niliyoahidi baba zao. Na ilipofika muda, Mungu akamtuma Musa kwa Farao ya kwamba nenda ukamwambie Farao ya kwamba ni muda wa wana wa Israeli kuingia kwenye destiny yao, kuenda kunitumikia mimi Mungu wao. Farao akafanya moyo mgumu, na Mungu alianza kufanya mambo, Mungu alianza kufanya ishara, Mungu alianza kufanya vitu vya ajabu. Yote Mungu alikuwa anafanya ili tu Israeli watoke kwenye utumwa na waingie kwenye destiny yao. Na mimi niko nakuambia tena ya kwamba Mungu anasema atafanya lolote, haijalishi unapitia nini, kuingia kwenye destiny yako. Mungu anakuhakikishia siku ya leo ya kwamba utaingia kwa uweza wake. Aliyefanya na Israeli atafanya na wewe, aliyefanya na Musa atafanya na wewe, aliyefanya na Joshua atafanya na wewe. Amini tu na utaona utukufu wake katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo nataka niseme na wewe siku ya leo ni kwamba Misri pamoja na kiongozi wake Farao anataka ubaki mtumwa, lakini future yako, destiny yako inakusubiri. Yaani utumwa au Misri ni mahali pabaya, ni mahali ambapo umenyimwa haki yako, ni mahali ambapo unateseka, ni mahali ambapo unafanya kazi haupati mshahara, unafanya kazi, unalima shamba hauoni matunda ya mbegu uliyopanda, unateseka, unapitia mambo magumu. Na Farao ni picha ya shetani ambaye amefunga maisha ya watu wengi, amefunga uzao wako, amefunga ndoa yako, amefunga mafanikio yako, amefunga safari yako. Lakini acha nikuambie siku ya leo ya kwamba Bwana anasema hivi, haijalishi umefungwa Misri namna gani, destiny yako iliyo nzuri inakusubiri.
Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia kwamba mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya baraka, mawazo ya amani, ya kukupa tumaini siku zako za mwisho. Ina maana Mungu anakuwazia mambo mazuri kwa ajili ya future yako, kwa ajili ya kesho yako. Mungu anakuwazia mazuri. Haijalishi yale unayopitia leo, haijalishi Misri ambao umeteseka kwa miaka mingi, haijalishi Farao amesimama, maadui wamesimama, amesimama pale kama kiongozi wa maisha yako. Acha nikwambie, mwisho wa yote utafikia kwenye future yako, kwenye destiny yako ambayo inakusubiri, inakuita, inakureklame, inasema njoo, njoo uingie kwenye uzuri, uingie kwenye mambo mazuri, kwenye hatima nzuri ambayo Mungu amekuandalia. Kwa hiyo nakuambia, haijalishi unapitia nini, destiny yako ni nzuri, sababu Mungu yeye anakuwazia mazuri kama vile amesema kwenye kitabu cha Yeremia, anakuwazia mazuri kwa ajili ya kesho yako. Farao anafikiria kwamba utafia hapo, Farao anafikiri utaharibikia hapo, utaendelea kumtumikia Misri, lakini acha nikuambie, Mungu ameamua ya kwamba future yako inakusubiri. Kwa hiyo anza kutazama future, anza kuwa na matumaini. Haijalishi unapitia nini, tegemea tumaini ya kwamba kesho yako itakuwa bora kuliko leo, sababu Mungu anakuwazia na kesho ndo unakoelekea. Haurudi nyuma, lakini unaelekea kesho, na huko kuna kusubiri ni pazuri sana. Utasahau tabu zote unazopitia siku ya leo. Mwamini Bwana ambaye anakuwazia mema, na yale mema utayaishi katika maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo, sema amen. Jambo la pili ambalo uelewe, sababu Mungu amesema yuko tayari kufanya lolote kwa ajili yako ili uweze kuishi future, uweze kuishi destiny yako, ni kwamba Mungu ataachilia ishara. Mungu atafanya mambo ya ajabu kuhakikisha ya kwamba umetoka kwenye utumwa ambao unapitia leo. Mungu atafanya mambo, yani nimesema Mungu atafanya lolote. Sikia, Mungu alifanya mambo makubwa sana kwa ajili ya Waisraeli wakati walikuwa Misri, wakati Farao amefunga moyo, amekuwa na moyo mgumu. Ukisoma kwenye Biblia mapigo 10 ambayo Mungu aliwapiga wana wa Misri, Mungu akageuza maji yakawa damu, Mungu akatuma tauni, Mungu akatuma vyura, Mungu akaua kila mzaliwa wa kwanza wa Misri. Mungu alifanya hayo yote tu kuhakikisha ya kwamba wana wa Israeli wametoka kwenye utumwa na kuingia kwenye ahadi. Acha nikwambie, yule ambaye anakuonea leo, yule ambaye anakutesa leo, hajui kwamba wewe ni nani, hajui promise ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, hajui kile ambacho Mungu yuko tayari kukifanya. Lakini mimi nataka nikwambie, Mungu atafanya ishara kwa ajili yako. Mungu atawaua watu wengine. Kuna watu wanakuonea, kuna watu wanakupangia njama, kuna watu wanafikiria kwamba wamekushinda sababu umekuwa tu mdhaifu, lakini Mungu wako atasimama. Alivyosimama na wana wa Israeli, alivyowashindia Israeli, Mungu atakushindia na wewe. Wengine watakuwa viwete, wengine ambao wanakupangia, wanachimba shimo, Mungu atawadondokeza wenyewe, wataanguka kwenye hizo shimo wanazozichimba. Sikia, Mungu aliangamiza jeshi nzima la Misri. Wakati Israeli imefika kwenye bahari ya Shamu, Mungu akapasua njia. Hiyo ni ishara kubwa sana. Israeli wakavuka. Wakati Farao na jeshi lake wanao wakasema kwamba watavuka, wajue Mungu amefanya hivyo kwa nini. Walipoingia tu humo ndani katikati ya bahari, Mungu akafunika bahari, wote wakateketea, sababu tu walitaka kuzuia Israeli kuingia kwenye destiny yao. Mungu atafanya hivyo hivyo kwako, atafanya. Na niko naomba kila mtu ambaye anapigana na wewe, kila mtu ambaye anakuwazia mabaya, kila mtu ambaye anakupangia mabaya, Mungu amshughulikie kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uingie kwenye destiny yako, watoto wako wafanikiwe, kazi yako isonge mbele, kila chochote unachofikiria Mungu akitimize, na wote wanaofikiria mabaya kwa ajili yako, Mungu afanye ishara kama alivyofanya kwa ajili ya Israeli. Sema amen. Mungu atafanya kwa kadri utakavyoamini. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Jambo la tatu ambalo nataka nikuhakikishie Mungu yuko tayari kufanya lolote ni kwamba unapofikiri hakuna njia, unapofikiri ni mwisho wako, Mungu anasema atapasua njia katikati ya bahari.
Wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14, ukisoma hapo mstari wa 13, mstari wa 14, wakaanza kulia, wakaanza kumnungunikia Musa, umekuja kutuhatarisha hapa, tungezikwa huko Misri kuna makaburi, sasa unataka tuteketee tuangamie kwenye maji. Wewe Musa. Musa kawaambia, nyie mtulie, mtulie, sababu Mungu ninaye waelezea, Mungu aliyetutoa huko, Mungu aliye pamoja nasi, anasema hawa wa Misri mnaowaona hamtakaa kuwaona tena. Mungu akamwambia Musa hapo kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 16, anasema Mungu anasema nawe inua fimbo yako ukayanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuingawa, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, nyosha tu mti wako, nyosha fimbo, na Bwana akapasua njia. Wakati wa Israeli walifikiria watakufa. Sikia nikwambie, wakati wewe unapofika mwisho, jua ndo Mungu anaanza. Mungu anaanza. Wakati akili zako, nguvu zako, akili yako, ufahamu wako, wakati uko mwisho, hapo ndipo Mungu anaanza. Uwezo wako unapoishia, hapo ndo uwezo wa Mungu unaanzia. Kwa hiyo acha nikwambie, unaona hakuna njia mbele yako, lakini Mungu anafanya njia. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani mtu yoyote aliye na Yesu katika maisha yake, nikwambie Mungu atatengeneza njia ili wewe uweze kuvuka tu na ufikie destiny yako. Kwa hiyo acha kuogopa wa Misri ambao wako nyuma yako, sababu hutakaa kuwaona tena. Acha kufikiria mateso uliyopitia, sababu hayatarudi tena kwenye maisha yako. Mungu iko anakutengenezea njia. Mungu iko anapasua bahari yako. Mungu iko anafungua safari yako. Mungu iko anafungua njia yako. Mungu iko anafungua biashara yako. Sijui atatumia njia gani, lakini ninachojua na kukuhakikishia ni kwamba Mungu atapasua njia katikati ya bahari yako na utavuka na kuingia kwenye hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Acha Mungu apasue njia kwa wewe ambaye umekosa njia, kwa wewe ambaye umekata tumaini, kwa wewe ambaye umefika mwisho, kwa wewe ambaye umeona mauti, kwa wewe ambaye umeona kwamba hakuna tena matumaini ya kuishi. Acha nikwambie, Mungu iko na kupasulia njia. Mungu iko na kutengenezea njia. Mungu iko nafungua mlango mkubwa sana. Mungu iko kazini kwa ajili yako. Atafungua, atapasua njia na wewe utaingia kwenye Kanaani yako. Oh, haleluya! Jina la Yesu Kristo litukuzwe milele.
God's Time ni injili ya Yesu Kristo yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu.
Jambo lingine ambalo nataka uelewe Mungu atalifanya katika maisha yako ni kwamba unapofikiri ya kwamba hakuna akiba ya chakula, Mungu ataachilia mvua ya mikate na wewe utakula na utashiba kwa jina la Yesu Kristo. Wana wa Israeli wako jangwani, wamekosa chakula, wanaanza kulia. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 3 unashuka chini, wana wa Israeli wanaanza kulalamika, Musa, kule Misri tuliacha nyama, tuliacha mikate, tuliacha vyote. We unakuja kutuua na njaa hapa. We unakuja kutuangamiza kwa njaa. Yaani Musa, Musa, kule kuna makaburi, tungezikwa. Walilalamika, walilalamika. Mungu akawa anasema hivi kwenye kitabu hapo kwenye mstari wa 4, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni. Haleluya. Nampenda Mungu sana, sababu Mungu yeye hakuna jambo linaloshindikana kwake, sababu yeye anaitwa mkate wa uzima. Wakati unakosa chakula, Mungu anaitwa mkate wa uzima. Unapokosa maji, anaitwa maji ya uzima. Wakati njia imefungwa, anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Wakati jua giza imewaka kwenye maisha yako, anasema yeye ni jua, yeye ni nyota ya asubuhi. Yani Mungu ni vyote. Mungu ana kila solution, ana suluhisho kwa kila aina ya tatizo ya maisha yako. Akamwambia wana wa Israeli ya kwamba atanyeshesha mvua ya mikate. Mimi sijawahi kuona kwenye maisha yangu wala sijawahi kusikia kwenye historia ya dunia hii ya kwamba mvua imenyesha ya kitu kingine. Kuna mvua ya maji tu ndo inanyesha. Ukisikia mvua ina maana maji yatatoka juu kushuka chini, ndo maana ya mvua. Sasa Mungu anasema atanyeshesha mvua ya mikate. My God, ni kwamba Mungu atafanya lolote kuhakikisha kwamba wewe na watoto wako na familia yako usiangamie kwa njaa. Ndio maana Daudi anasema Bwana huandaa meza mbele ya adui zangu. Yaani wakati wewe uko unatarajia kufa, Mungu yuko anatayarisha chakula, Mungu yuko anaandaa chakula. Ndio maana Yesu hata anafundisha wanafunzi wake kuomba, anasema usitupe leo chakula chetu cha kila siku. Nikwambie, mapenzi ya Mungu ni kwamba usipungukiwe na chakula katika nyumba yako. Na niko nakuambia wewe ambaye hauna chakula, wewe ambaye haujui watoto watakula namna gani, watu wengine wameishi kwa mateso. Nakumbuka siku moja kuna mchungaji wangu anaitwa Dennis Kalipi alikuwa anatoa mfano ya maisha yake ya kwamba kipindi fulani alikosa chakula, alikosa hata sehemu ya kulala, akachukua mke na watoto akaenda kuishi kwa baba mkwe wake, yani kwa familia ya mke wake. Na imefika wakati hawana lolote, Mungu akatuma tu mtu, dada moja from nowhere, akaja na mzigo wa chakula, akaja na pesa, na Mungu akawatoa kwenye hiyo hali. Sikia nikwambie, Mungu anafanyaga miujiza na atayafanya kwa ajili yako. Nasema na mtu mmoja, haujui utakula nini, haujui watoto watasoma namna gani, haujui, yani hauna uhakika wowote wa kesho yako. Mungu atanyesha mvua, ataachilia mvua ya mikate, hutakosa chochote. Unafikiria kwamba utakufa kwa njaa, nikwambie Mungu ataleta solution, ataleta suluhisho kama alivyofanya kwa Israeli, na wewe ni Muisraeli wa leo, atafanya kwako. Tazama tu mbingu. Biblia inasema yoyote anayemtegemea Bwana ni kama mti uliopandwa kando ya bahari, hata mvua inyeshe au isinyeshe, maji hayatapunguka. Mtu anayemtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika kamwe. Mtegemee Bwana, mtegemee Bwana. Hata kubali ukiwa unamtegemea ukose chakula, watoto wako wakose mavazi, wakose kusoma, Mungu hataruhusu. Ataleta, ataachilia mvua ya mikate, itakuja, itakuja. Na niko naita mbingu za Bwana zifunguke kutoka kaskazini, kutoka mashariki, kutoka pande zote. Mungu atume watu kutoka mbali, kutoka kila bara ya dunia, awalete kwako ili upate chakula, upate mahitaji ya nyumba yako, upate majibu ya mahitaji yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea. Mungu alete solution ya matatizo yako in Jesus name. Na jambo la mwisho ambalo nataka niseme na wewe ni kwamba unapokutana na upinzani, unapokutana na changamoto, kumbuka yale ambayo Mungu alikutendea jana. Haleluya. Mungu amekufikisha hapo si kwa uweza wako. Ulipofika hapo, kumbuka tu mangapi umepitia. Kumbuka uliposafiri, ulipata ajali, watu wengine waliumia, wengine walifariki, Mungu alikuokoa. Kumbuka mara ngapi uliumwa, ukataka kufa, lakini Mungu alikuponya. Kumbuka wangapi umezaliwa nao, umekuwa nao, unawafahamu, wenye uweza kukuzidi, lakini leo wameitwa marehemu. Wewe bado una pumzi ya uzima. Hata kama unapitia changamoto, hata kama uko kwenye kitanda cha magonjwa, hata uko gerezani, hata kama unakosa vyote, lakini Mungu ameshakutendea mengi. Na nikwambie, yule aliyekutendea jana anaweza kutenda leo kuhakikisha kwamba kesho yako inakuwa bora. Kwa hiyo usimkufuru Mungu, usizani kwamba Mungu hatafanya, usizani kwamba ni mwisho wako. Kumbuka tu, na wakati wote unapoomba, kumbuka tu, mshukuru Mungu kwa yale ambayo alikutendea jana, sababu hivyo hivyo atatenda, hajabadilika. Yule aliyetenda jana ni yule atatenda leo na ni yule ambaye atatenda kesho. Muamini tu, muamini tu. Kumbuka, yani nataka tu ukumbuke mazuri na mema aliyotenda jana. Wakati unapitia hizi shida, wakati unapitia ukosefu wa leo, jana ulikula, kuna siku ulikula ukashiba, ukasaza chakula. Kuna siku ulikuwa na pesa ukakosa kama uzifanye kazi gani. Kwa hiyo hata leo unakosewa, kesho tena utapata. Yule Mungu aliyekuvusha hata hapo, aliyekuvusha bahari ya Shamu, aliyekuvusha jangwani, aliyekunyeshea mvua ya mikate, yule yule Mungu ataangusha ukuta wa Yeriko yako. Yule yule Mungu atakuingiza kwenye destiny yako, kwenye Kanani yako, na utamtukuza in Jesus name. Acha Bwana wa mbinguni akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee tu wewe ambaye una shida, wewe ambaye unapitia changamoto. Bwana wa Israeli yuko kazini kufanya lolote kwa ajili yako. Muamini tu, muamini tu. Na wewe ambaye utatamani kuwasiliana na mimi, unahitaji mazungumzo na msaada wa ushauri na maombi, utanitumia tu message yako kwenye WhatsApp number +256 78 48 98 257. Lakini acha uweze kutulia niweze kuomba kwa ajili yako. Baba, ni katika jina la Yesu ninamwombea msikilizaji, mtazamaji wangu ambaye anapitia jangwa, anapitia mambo mazito. Umeapa ya kwamba uko tayari kufanya lolote ili aingie kwenye destiny yake. Ninamwombea siku ya leo ya kwamba Bwana ukashughulikie tatizo lake. Farao na jeshi lake, Misri ambayo imefunga maisha yake, imefunga ndoa yake, imefunga uzao wake, imefunga safari yake, imefunga kazi yake, imefunga vyote vyake, ninavifungua kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Niko natuma malaika wako kunyang'anya chochote shetani alichochukua, kunyang'anya chochote shetani alichofunga na kukirudisha kwake kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mgonjwa ninamwombea uponyaji saa hii, Bwana akapokea uponyaji na utukufu kurudilie. Huyu mama mwenye machozi, huyu ndugu mwenye uchungu, huyu yoyote ambaye anapitia hali ngumu, Bwana ukarahisishe mapito yake. Fanya lolote kama ulivyoahidi na ukalitimize kwa maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Heshima na utukufu vikurudilie milele hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Hakikisha una share message hii kwa watu wengine kwenye contact zako, kwenye group za WhatsApp. Fanyika tu baraka, na hakikisha pia umenifollow kwenye Instagram Bienve Ministries Online, kwenye YouTube, Facebook, TikTok. Ukiandika tu Bienve Ministries Online au Pastor Bienvenu Wanzire, utakutana na mambo mazuri yatakubariki. Bwana wa mbinguni afanye lolote kwa ajili yako. Amen.